Mi kuna kitu nilishai kuongea na naomba tena nikirudie.
Mm.
Unapoamua kuchagua kushabikia ama kuwa mfuasi wa jambo lolote ambalo linahusu ushindani,
Mhm.
iwe labda ni football, kwa sababu kwenye football lazima apatikane mshindi.
Mshindi eh.
Iwe katika siasa, na kwenye siasa pia lazima apatikane mshindi.
Mm. Mm.
Cha kwanza, tengeneza
Akili yako
akili yako, uko unaona, iweze kukubaliana na kila hali ya matokeo ambayo yatakuja mbele yako.
kukubali. Mhm.
Exactly.
Kama ni ya ushindi, shangilia kwa kiasi.
Mm. Mm.
Kama ni ya kupoteza, kutopata ushindi, pia jua namna gani ya kuweza kucontrol hisia.
Pokea tu. Yapokee.
Kwa sababu ukiangalia tunaona katika hali za namna hii za watu kushindwa kupokea matokeo, huwa inapelekea kuna watu wengine wanatoka kabisa kwenye reli, wanatoka wengine hata wanapoteza na maisha.
Mm. Mm. Wanakuwa na jazba.
So it's better to be neutral.
Mm.
Usifuatane na maswala yanayohusu ushindani. Wewe shabikia vitu zingine tu ambazo kama ni furaha itakupatia furaha kila siku.
Ah, yani asizame, asingie mazima.
Okay.
Yes, lakini sasa mwenye siasa vitu kama hizi ni kawaida.
Mm.
Uko naona control ili usijikute unafanya kitu gani unaharibu, alafu baadaye ukajikuta unajutia zaidi.
Mm.
The Bantu, The Bantu.